Shetta aliweka andiko kwenye Insta story yake na kusema kwamba kifo cha AMAPIANO kimewadia. Watu wakajiuliza nini kinakuja au Shetta atafanya nini pengine kuweza kuifanya AMAPIANO kufa hapa nyumbani. Ameendelea na sistemu yake. Sasa ukienda kwenye Insta story yake ameposti video ambayo amerekodi kwa simu, bila shaka video ambayo inaonyesha ngoma yake KEREWA akiwa amempa kolabo Diamond, ngoma yake kidogo ya zamani. Baada ya kuposti ka video haka kwenye Insta story, kwenye caption Shetta akaandika, nikiwaambia ni muda wa AMAPIANO kufa mnielewe. Miaka kadhaa nyuma tulikuwa tunaingia kwenye chat kubwa Afrika na duniani. Huu wimbo unaitwa KEREWA, nilifanya na Diamond. It's pure Bongo Flava. Ulipiga mpaka namba 1 official African chart, na hii kwa sababu tulikuwa tuna saundi yetu ya Bongo Flava. Juzi nilikuwa South Africa, nimepita clubs na nilikuwa nasikiliza radio zao. Hakuna hata AMAPIANO moja iliyokuwa inapigwa, hata zile mlizowashirikisha wao. This is too much. Let's get Bongo Flava music to the top. Haya, nileteeni msanii wenu mmoja aliyewahi kufika huku na AMAPIANO yake. Nipo nimekaa pale, alafu ameweka kama vile ki emoji cha msunyo fulani hivi. Kwa hiyo hapa anatupa kumbukumbu ya ngoma yake KEREWA ambayo alimpa kolabo Mondi, iliweza kufika mpaka namba 1 official African chart kipindi hicho, na anasema ilikuwa ni pure Bongo Flava, ngoma kabisa Bongo Flava imeweza kufika kwenye chart kama hizi. Na mwisho hapa akapiga mkwara kwamba nileteeni msanii wenu mmoja aliyewahi kufika huku na AMAPIANO yake, nipo nimekaa pale. Kwa hiyo unaona anakuja kueleza kwamba Bongo Flava peke yake inaweza pengine ikafika mbali, ikafika pakubwa katika muziki Afrika na duniani vile vile, lakini sio lazima wasanii wote tukaelekea kwenye upepo wa AMAPIANO. Na anasema kwamba juzi kati alikuwa SA South Africa, ametembea clubs kadhaa, lakini pia amesikiza radio za kule. Hakuna AMAPIANO hata moja ya msanii wa hapa nyumbani imepewa nafasi kuchezwa kule, lakini pia zile ambazo wasanii wa nyumbani umewapa kolabo wasanii wa kule pia hazichezwi. Kwa hiyo unaona anajaribu kueleza jinsi ambavyo AMAPIANO inapewa nafasi kubwa sana kule South Africa, ni AMAPIANO ya wasanii wa kule, lakini sio wasanii wa huku, na akisema kwamba kuna sababu kubwa ya wasanii hapo nyumbani kukimbilia Bongo Flava. So ametangaza kifo cha AMAPIANO kinakuja, tusubirie tuweze kuona ana lipi ambalo pengine anakuja nalo, kuona anaiwaje AMAPIANO hapa nyumbani. Niambie mtazamo wako ni upi kwa hiki ambacho Shetta ameendelea kushare na sisi, na endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.